So guys, kuna interview Kanyari alifanyishwa, yes, alifanyishwa na hii ni ile time hii video yake na mtoto wake ilikuwa ina trend. After ime trend ndo amekuja amefanyishwa that video and pia amecover hiyo story yote and all that. But guys, hapo nyuma before watoto waende UK, Kanyari alikuwa amesema that oh, amenunua nyumba ya 90 million. Then after watoto kurudi tena ndo amewaachilia, amesema like for now amewacha wakaenda Tash cause pale wako safe. Watu wanashangaa sasa, ulisema nyumba umenunua, what's up? But guys, haikuwa uongo, haikuwa porojo. Mambo ya nyumba pia mtajua kunaenda aje cause yes, hiyo iko ni kitu ya kweli. So kwenye mlikuwa mnasema oh, siwezi trust huyu, hata hiyo ndege hawezi lipa ni nini ni so if you're new here na unataka kujua what happened, make sure ume like this video, subscribe and turn on the notification bell for more videos. So wacha tuingie straight kwa video. So guys, ili happen last weekend watoto wa Kanyari walikuwa
And maybe how much do you spend in a day for your daughter and your son?
Hawezi kusema in a day maana nimekaa bila kuonana na wao. Lakini kama sasa hii weekend peke yake nimetumia kama 200,000 this weekend because nimelipa trip ya kwenda Mombasa ambayo ilikuwa inakuja 60,000 I think. Alafu nimenunua hizo manguo na zile vitu walikuwa wanahitaji, anataka kutengeneza room yake huko wanakaa. Maua nini vitu ndogo ambayo imenicost 110,000. 110. Sasa ukiongeza 110 plus hii pesa ingine nayo inakuja karibu 200 plus. Sasa rudi uongeze saa hii wametoka wameenda shopping. Kulea watoto si rahisi, ni ngumu.
Last weekend, kama tunasikizana na kama tunaendanisha na nyinyi, alisema alikuja na Friday wakashinda kule na yeye, then akapea Sky pesa ya kwenda kufanya shopping and all that, na pia akimlipianga ya trip ya shule. Hii ni trip ya shule, si trip tu ya kujienjoy and all that, ni trip ya shule. So akasema yeah, walikuwa na wamerudi. So from that day watu wengi wameanza kuambia Kanyari like anafunza mtoto wake vibaya sana, anamfundisha pesa na ni mtoto mdogo. Kitu ya kwanza guys, let me tell you one thing. Unajua ukizaliwa katikati ya pesa, yani kwa familia ambayo iko na pesa, utakuwa unaona hiyo ati pesa ati 50K ikiwa pesa mob, hautakuwa unaona ikiwa mob. Ni vile kama wewe umezaliwa kwenu, maybe kuna wale tu, unajua watu si the same. Kuna wa level ya chini, ya katikati na ya juu. Sasa wa chini utakuwa unampea thao ama 500 ama hata wache hizo ni mingi, 200, anaona umempea a lot of money. So hiyo si sema mtu ana waste mwingine ama anaharibu mtoi. Hiyo si kuharibu mtoi. Sky amezaliwa pale, amepata pesa iko, so pia yeye anajua na pesa na pia mwenyewe anajua kutafuta pesa. Cause watu wanasema that oh, Kanyari huyu mtoto wake anamtumia kama ATM machine, ni kama bank, yani bank, anajua pesa iko, so hawezi chukia babake, but the moment ile pesa itaisha ama babake maybe aishiwe, atamwacha ende Tash. But guys, that is not the case. Iwezi happen hivyo. Watu tu ndo wana overthink kama nitaweza iweka hivyo. So wacha tukuja hapa tuongelee story ya about nyumba. Yes, nyumba iko. Kanyari amesema like, unajua kuna vitu zinahitajika a lot of processes. Unaona, kununua nyumba, kubuy nyumba, kubuy land, hizo ni vitu zinahitaji a lot of yani processes mingi and pia kukua keen cause you know mascammers wamejaa kila mahali. So amesema bado nyumba anaendelea, iko on that process and very soon ikikamilika, like anachukua watoi wake wakae pale. So swali sasa ile ngumu ama ile kubwa iko hapa, watu wanaulizaje, what about Tash? What about Tash? Cause kuna huu interview amemuulizaje? Huu interview amemuuliza, unasema watoto utawahamisha waende kwa ile nyumba ingine, but still you will be the provider, utakuwa una provide everything. And then Kanyari responded and akasema, oh, Tash si baba watoto na siwezi mwekelea mzigo yenye sio yake, siwezi mwambia ati buy socks, fanya nini. No guys, just ignore the notifications. Yes, so hivyo ndo amesema. And watu wanauliza akihama pale kwa ile nyumba, Tash bado ataendelea kukaa, watamwacha kwa hii nyumba ama bado watahama na yeye? Of which wakihama na yeye like ataka Tash atakaa Niite mjinga ama nimuite nini? Yaani Tash atakaa sijui. 'Cause atoke hapa ende akakae nyumba mwanaume mwingine alibuy na pesa yake. But anyways, si alisema hana issue na Tash anyways. Hiyo inaweza happen. Yeye amesema hana issue na Tash hata kidogo. Unajua guys, as long as Kanyari mwenyewe na ndio anatoa pesa hana issue. Sasa sisi hatuwezi complain by the way. Angekuwa na complain and then tuko hapa tukicomplain, hiyo ingekuwa kitu ingine, but imagine tuna complain and then Kanyari mwenyewe anasema, "Oh, we are okay, hatuna shida, hatuna issue, Tash is a friend, and all that." So itabidi tumezoea, so we are waiting ikuwe complete kila kitu. Then watoi, cause amesema anataka wale watoto wakuwe karibu na shule, cause hiyo nyumba place alibuy ni karibu na shule. Yeah, anataka wakuwe pale karibu na shule and all that. So we are just waiting for that day. Cause najua hiyo siku ikifika Tash atakipata. Na si uongo guys, Tash kwanza najua atapokea matusi. Hata kama hii kitu itaenda isettle and then aende aishi na wale watoto pale kwa ile nyumba, bado atatusiwa cause atakuwa anaulizwa like, yani wewe umewacha wako huko ukuje ukae na wewe wenyewe. Sitaki kuongea sana but kwa maoni yangu vile naona kutakuwa na vita sana, na pia Kanyari mwenyewe pia atatusiwa, like ataulizwa ni kama ataambiwa like, kwani huyu mwanaume amekuweka kwa wapi, amekubeba aje, umulishe, hakuna kitu anafanya, provide watoto, you're the provider wa kila kitu and uko free ukisema hamna issue, bado atatusiwa. Wewe tu wacha siku ifike. But guys, nyinyi mnaonaje? Hebu tusikizaneni vizuri. Hii kitu inakaa funny. Hii kitu yani inakaa tu funny by the way. Unajua sielewi, lakini itabidi tumezoea. Yes, tutaona vile kutaenda. Kama Tash ataondoka yeye aende, ama atabaki kukaa kwa ile nyumba, ama atavacate, atahama aende kwa nyumba ajitafutie nyumba ingine kidogo. Kama yeye hataki kurudi America, US, akuwe tu anakuja kuangalia, kusalimia tu watoto wake vile Kanyari amekuwa akifanya. So mi sijui Kanyari anajaribu kusema ataenda na wale watoto waishi huko, ama maybe by that time maybe Shosho atakuwa amerudi, ama washakuwa na ile kama familia wamezungumza and then Tash amekubali, like familia pia kidogo waone watoto wao and all that. Maybe, nimesema maybe. Kwa sasa hapa mambo ni moto. Kwa Kanyari hajatuambia kama watoto wakienda wanaenda na Tash, hajatuambia. But kitu tunajua anasema yeye na Tash wako sawa. So tunangoja tu hiyo time ifike tujue what's up, tujue mzee atarudi US ama mzee atabaki Kenya, na kama atabaki Kenya, je, atahama na wale watoto waende kwa ile nyumba Kanyari ambayo ameinunua 90 million, ama what will happen? Kama sahii mshaanza kuambia Kanyari ni mjinga, ni usiku ikifika, eh? Ama maybe Kanyari kuna kitu anajua na hatujui. Hey, maybe anajua by that time ikifika Shosho atakuwa amerudi. Na utajua guys, Shosho akisharudi kila kitu tu itakuwa tu yani itakuwa tu in the right place. Cause akishafika si atachukua jukuu wake akae na wao. Na Shosho ni kama tu mama mzazi, ni kama tu you know, eh? Cause ndio amezaa mamako. So akikaa na wale watoto kila kitu itakuwa settled, kutakuwa na peace, kila mtu atapumzika na hamtaisikia maneno popopo. But kama hawa wawili wataendelea kuco-parent, bado kutakuwa na vita. Cause vita ni ya nini? Tash amewacha watoto wake na huko, amekuja kukalia wa wenyewe. Kanyari anakubalisha mtu ambaye amewachana na watoto wake nyuma, amewaacha nyuma, damu yake akuja kulea damu si yake. So hii vita usidhani itaisha saa hii. Ingekuwa ni kitu rahisi sana kama Tash by the way angekuwa ashaondokea hii maneno, ungekuwa kumetulia. Hatukatai ni baba wale watoto na hakuna mtu anamchukia, sisi tunampenda kwa ile kazi anafanya. 'Cause kama angekuwa anafanya kitu mbaya ama angekuwa anapenda wale watoto, angekuwa wanampenda venye wanampenda. So for that tunampea flowers, but hizi zingine sasa hapana. By the way, Yani ame overstay. Sisi tulikuwa tunadhani after amekaa amepumzisha Betty atakaa tu ile kukaa tu for like 3 months, 4 months and then he will be gone. But we mambo ni different kwa ground, wadau. Tumeongea mpaka tumechoka, but tukichoka tunaamka tena. Anyways guys, what do you think about this video? Subscribe, like, comment and share pale kwa comment section, wacha tujue what you think. And guys, that is it for the video.